Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L. Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Gen Z wako disappointed.
With what?
They are disappointed.
With what?
Wanasema kwamba katika mwezi huu wa tuko Mei, eh? Huu mwezi wa Mei ulioanza na towards the end of April wamekuwa wakiobserve keenly na wanaona kabisa kuna hata maGen Z wenzao na wengine ni millennials na generally wa Kenya wengine wakiwa wanajifungua watoto, wakiwa wanajifungua watoto tu katika hospitali.
Tuko Mei, mwezi wa 5. Okay. Ndio. Ndio.
Mimi nikasema, si watoto wanazaliwa kila siku? Wasema no, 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 no. Mwashumbe, Mwakideu, no. Hii ni ishara kamili kwamba wakati sisi Gen Z tulikuwa barabarani tukiandamana, hawa ambao watoto wanazaliwa sasa hivi, sisi tulikuwa tunaandamana, wale walikuwa wanaandaa wana, umeelewa? Sisi tulikuwa tuko barabarani kabisa tunaandamana, wao nao wako vyumbani wanaandaa wana.
What does it mean wakati wa maandamano ya Gen Z everything was supposed to stop? Kila kitu.
Sasa sisi tuko serious hapa, tunasema kwamba oh, tunaenda parliament, tunaenda barabarani, tuko hapa kila siku mitandaoni, yani watu wamechangamka kabisa, wanasema tutaki finance bill.
Kila kitu.
Wewe nawe
Kwani unataka kuniambia hata wao?
tunaandamana, wewe unaandaa mwana.
Unataka kuniambia kwamba hata wakati wao wakiwa wanaandamana, sio walikuwa wanaandamana mchana tu peke yake? Usiku walikuwa washiriki.
Unasema usiku alikuwa anaandaa mwana.
Usiku kwani wao pia si walikuwa pia wananinio tu.
Wanasema hii
Maandamano yalikuwa ni mchana na ilikuwa ikifika saa 12 yameisha. And then after that what?
unaenda mtandaoni sasa, unaenda mtandaoni sasa kuchocha wenzako, kuweka mapost pale, yani watu walikuwa wako busy.
Okay. Ehe. Hiyo ni 20 minutes, 30 minutes imekutosha and then
After that sasa unapigia simu unauliza mwenzako, vipi, utakuwa kesho maandamano ama ni aje, ulikuwa leo?
okay.
Mnaongea katika line za simu pale.
Okay, ikifika saa 5 saa 6 bila shaka utalala. Kwani wao pia they are not busy?
Sasa pumzika, manake kesho una siku ndefu. Pumzika, manake kesho una siku ndefu, usijishughulishe.
Hapana. Haikumaanisha sasa kwa sababu wakati sasa vitu vilisema vitu viliendelea.
Eh?
Things continued.
Wanasema wamekuwa disappointed sana na wenzao ambao wanajifungua watoto sasa hivi, inaleta picha mbaya sana.
Hapana, mimi sioni kama kuna any disappointment.
Sisi tunaandamana na nyinyi, kumbe mlikuwa hamko na sisi kabisa.
Sioni kama kuna any. Sioni. No, watu lazima waendelee. Kwa sababu wanahitaji sasa wengi zaidi. Wanahitaji sasa tunaenda kama ni Gen X, eh?
Hawa wanaozaliwa wanaitwa nani hawa? Watakuwa wanaitwa Gen Beta, watakuwa wanaitwa Gen Beta, watakuwa wanaitwa Gen Beta.
Gen X, eh? Oh, Gen Beta, Gen B, wanaitwa Gen B. Gen Beta pale vile.
Gen X ni wale wa juu ya Gen Millennium. Juu ya Millennials ndio Gen X.
Alpha, I mean nilikuwa namaanisha alpha.
Alpha ni watoto wetu.
Kwa hivyo ni alpha alafu beta.
Gen Beta.
Sasa sasa ni beta bwana anazaliwa. Kwa hivyo tu beta tunatiririka, eh?
Beta ndio wanazaliwa. Tunatiririka kwa wingi sana, tunatiririka kwa wingi sana.
Hoping kwamba tu beta sasa tutakuwa sasa maandamano mbaya sana. Tu beta sasa tunatoka tear gas nini yani?
Hakutakuwa na maandamano, tutakuwa tushasort kila kitu. Gen Z watafanya kazi yao. Hii ni kazi ya Gen Z by the way. Watanyorosha mambo wakishirikiana na millennials na support ya millennials, nchi itakuwa inaja na maandamano tena. Nchi inakwenda kuwa kama Singapore, na mimi na wewe tutaona.
Able listen to this joke. This is my favorite comedian and he was doing a show in Narok. Okay.
Hapa tutajenga nyumba ya ghorofa 11. Unasikia nyinyi? Mshawahi kuona nyumba ya ghorofa hapa Ntimaru? Sasa hapa kutakuwa mpaka na lift ile ile ya kutembeza watu kule Nairobi, tutaleta hapa Ntimaru. Nyinyi mnanielewa? Hapa tutajenga nyumba ya ghorofa 11. Unasikia nyinyi?
Kutakuwa hadi na lift. This is why I think things really don't change that much. These guys are ready to listen to this guy talk about giving them a lift as progress. But it might actually be progress to them. You see also now the fact that he can hand them less than they deserve and they believe it's good for them.
Mnasema wananchi, mnasema Matiang'i akuje Kapkatet.
Matiang'i akuje Kapkatet.
Unauliza.
Mtamsupport?
Matiang'i alienda wapi? Alijificha wapi?
Eh?
Akuje.
Eh?
Mambo ya ukabila hatutaki, tunapiga kura, tunapiga mtu mwenye
Akuje kwa kiwanja.
Eh?
Aingie kwa kiwanja.
Huyu ndiye
Eh, sema jina yako mzee.
Naitwa Geoffrey Ngetich, naishi Kapkatet hapa.
Aha. Eh.
Nimesoma university na sijapata kazi na nimesoma kabisa mpaka saa hii niko bado naomba pombe.
Aha. Eh?
Naomba
Na bottom up.
Hakuna bottom up.
Eh?
Uko wapi? Bottom up uko wapi?
Eh.
Mimi ni mlevi.
Kwa hivyo wananchi mko na ujumbe gani kwa Rais Matiang'i?
Matiang'i akuje hapa.
Eh?
Tupatane tuongee hapa tumalizane.
Akuje ground.
Akuje ground.
Akuje ground. Hapa ni wapi? Kapkatet.
Hapa ndio tunaamulia
Eh?
Hapa ndio tunaamulia kila wakati wa Moi.
Kericho County. Ongea, huyo aongee.
Wacha kijana ongee majina yako.
Tumeteseka na Kasongo bwana.
Sema majina yako.
Tunataka Matiang'i.
Sema majina yako kwanza.
Mimi ni Victor Rotich. Mimi ni mwenyeji wa Kapkatet.
Victor Rotich, eh? Aha.
So tumeteseka kwa hii serikali.
Aha.
Tunataka Matiang'i akuje tu support yeye. Akuwe president.
Dobri, you are a driver.
Eh.
Ongea. Ongea.
Ndio na mtoto.
Majina yako Joseph?
Okay, naitwa Dominic Kiplagat. I'm a driver.
Kaka mula
Dominic?
Dominic Kiplagat. Driver. I'm a driver.
Oh, Dominic Kiplagat. Okay.
I'm a driver matatu.
Aha.
Hatuna kazi.
Aha.
Tunasoma Matiang'i akuje.
Aha.
Tutapatia support ya kweli.
2027.
Mama.
Amejificha wapi? Alienda wapi?
Wapi wa mama? Matiang'i huko.
Nini mama?
Kama ako Tanzania, afukuzwe Tanzania,
Mama, mama,
Eh?
akuje Kenya.
utaongea na mama.
Akuje Tanzania, kama Matiang'i ako Tanzania, mahali anajificha atoke.
Ongea na mama. Ongea na mama sasa. Ongea na mama.
Tuone Matiang'i.
Mama, rekodi mama anaongea.
Eh,
Ongea na mama.
Nataka
nimemrekodi.
Ongea na mama.
Matiang'i anajificha wapi? Alienda Tanzania. Kama ako Tanzania afukuzwe Kenya.
Mama unaitwa nani mama?
Akuje ground. Kule kura akuwe president. Naitwa Evelyn kutoka Kericho County.
Oh, Evelyn, Kericho County.
Kericho County.
Ah, sawa. Tutamfikishia ujumbe. Atakuja Kapkatet.
Haya, wewe.
Aha.
Wewe. Acha. Ako soda.
Mheshimiwa ndio huyo. Eh, huyo. Sorry, sorry.
Matiang'i oye.
Sawa. Tutarudi tena siku nyingine.
This is the video of Hospital Ward MCA speaking about the leasing of Nzoia Sugar Company to Jaswant Rai.
Mheshimiwa Kang'ata, yeye sijui kichwa yake imeharibika, na wale wabunge kutoka kule Western wakiongozwa na Spika Mheshimiwa Wetangula na wajumbe kina Didmus, kina hawa wajumbe wenye wako Kenya Kwanza. Kweli hii ni mzaa mnatuletea sisi kama watu wa Trans Nzoia. Viwanda zetu zote hapa Trans Nzoia zilianguka. Sasa kiwanda yenye tulikuwa tumebaki nayo peke yake ya Nzoia. Nzoia ndio kiwanda peke yake watu wa Western tunajivunia. Nyinyi sijui mlikaa wapi kwamba mmepatia yule mwekezaji anaitwa Rai. Rai ni mfanyabiashara na ni aibu kubwa sana. Mimi nataka kuambia wabunge wa Western ni aibu kubwa sana. Hawa jamaa hawa, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, nyinyi kweli mstahili kuwa viongozi. Kama mnaweza kubali Rai, mmeona kwamba alinunua Pan Paper akatudanganya kwamba kwa miaka 30 ama ngapi Pan Paper itakuwa imeamuka. Ukienda Pan Paper saa hii ni aibu kubwa sana, na sijui kama huwa mnapita huko. Ukweli ni kwamba Pan Paper ndiyo ilikuwa kati ya viwanda zenye zilikuwa zinafanya inaimarisha maisha ya watu wetu wa Western. Sasa ombi langu kwa rais, wewe mwenyewe ulituambia huyo mtu anaitwa Rai, ulituambia kwamba Rai hapa Kenya ako na vitu ngapi? Tatu.
Yeye anastahili kuwa jela, yeye anastahili kutoka Kenya aende Uganda, ama kama ni mwisho. Uliomba rais mwenyewe, kama unakumbuka, ulituambia Rai anastahili kwenda mbinguni. Sasa mimi nashangaa kama kiongozi, mimi ndio naona watu wa Trans Nzoia County tukiongeza na mheshimiwa gavana Natembeya, hiyo ndio maswali unauliza rais. Kweli ulituambia kwamba Rai anastahili apelekwe mbinguni. Mambo ni matatu. Sijui kama mmesahau Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Lusaka, Mheshimiwa Mudavadi na wale wabunge wenye mmeuza, wenye mmekaa mkakaa mkasema kwamba Rai yeye apewe factory ya Nzoia. Nyinyi sijui kama pengine vichwa zenyu sio mzuri.
Majamaa, sasa napeleka rada venye mafedi huwa wanapata location ya msee, actual location. Umejificha area fulani, unapata ndio mafedi wamekaa mpaka place huko. Now hiyo kitu inajulikana kama pinning, but wajaste wengi huku nje mnajua kama nini, kama triangulation. Hivyo ndio mnaijua, lakini kwa mafedi inajulikana kama nini, kama pinning. Now huwa wanafanyaje wakitumia hii pinning wanakunasa. Now iko hivi, wewe ukiwa uko na simu yako, mimi nikikucall, simu yangu huwa inatuma signal kwa simu yako kupitia zile towers ziko within hiyo location ama hiyo locality we uko. So nikikucall, signal inatumwa kwa different towers, alafu inatumwa kwa simu yako. Simu yako ikipata signal yangu ina respond pia kupitia hizo towers, alafu inanifikia mimi. Ikishanifikia tunaweza fanya, tunaweza kubanja. Nao mafedi huwa wameiva kucode samu fulani yenyewe, they can call your phone without your phone ringing. Sawa? Wanaweza wakatuma signal kwa simu yako bila simu yako kulia na bila wewe kujua. Then simu yako ina respond back kwa hiyo code wametuma kwa nini? Kwa tenje yako. So from hapo inakuwa rahisi ya kufanya kazi. So si akituma kuna matowers ziko within locality yenye mobile yako iko na place wewe uko. So kuna mafedi kama wanaangalia wanachukua 4 towers. Kwa hizo 4 towers wanachukua 3 zenye ziko close. Ile tower yenye iko farthest na simu yako wanaiacha. So wakichukua hizi tatu waanza kufanya kitu fulani inajulikana kama radius. Waanza kupima radius kulingana penye tenje yako iko. Wakishapima ya kwanza, ya pili, ya tatu, watapata actual location. Na ndivyo watakuja wakunase. Na hakuna mahali unaweza enda. Wewe jua hakuna mahali unaweza enda. Kwa hiyo ni technology, wewe jua ni bulanda. So inajulikana kama pinning. But nyinyi huko mnajua kama triangulation. So ndio mafedi ufanya tu. Ni kutuma tu signal kwa simu yako. Simu yako ina respond back through hizo towers ziko within. Wana kama wanaangalia hizo towers, wanachukua ine, kwa hizo ine wanaangalia tatu. Alafu wanaanza kupima na radius. Wanakupata. Bulanda.
My people, breaking news. Wakenya wameenda kuvote Uganda. You can imagine. Imagine Wakenya wametoka Kenya wakaenda kuvote UG only to ensure that Museveni ametoka kwa mamlaka. Mpaka elections zimekuwa cancelled. You won't believe this. And my question is, Wakenya mulijikusanya lini, mukaorganize na mukajikuta Uganda lini tafadhali? Eh? We? Aki ni nini Wakenya hawawezi fanya? Tell me. Tell me what Kenyans can never do. Kama mumefika to an extent munavuka mpaka, munaenda kuvote outside country, then nimewavulia shati. Thumbs up Kenyans. Mumesema kama mbaya mbaya. Imagine the elections zime end up kuwa cancelled. Like that. How can Museveni rule for more than 40 years? Anafikiria mamlaka ni yake. Enyewe kuzaliwa Kenya is so interesting. Any drama in and out of Africa ni Kenya. Anywho's, aluta. Mulitupeleka Vietnam, saizi mmetupeleka Uganda, our neighboring country. Anyway, vidimbwi vinaendelea. Sisi tuko. And let me tell you, si Wakenya wachache, ni Wakenya wengi. We, si homa inanipasua mdomo. Yaani Wakenya mulisema lazima mukomboe Uganda, liwe liwalo, you have to rescue this country. I salute.
Do you know why our president anapigwa na viatu na wananchi? Because Kenya cannot understand this man. He's very insensitive. Imagine we are talking of billions of money in his office to be allocated for facelift. Unajua facelift ya ofisi ni kusema nini? Ni kurembesha ofisi. 2 billion.
Of money, 2 point something billion ya kurembesha ofisi. Last year he had a budget ya kurembesha State House, ya kurembesha huko nje State House, akatoa mpaka mabati. Now we have billions of money facelift ya kurembesha ofisi. And at that time ako juu ya gari Nyanza akifanya campaign. Just look at this motorcade of a president in a country 60 years down the line, they cannot feed themselves. Alafu niambie kwa nini mwananchi asirushe kiatu. Just look at this.
Sasa hapa Kedong mbeleni serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000. Sasa pale Kedong mutakuwa na shamba.
Nyi mmejisikilia land grabber vile anaongea na vile ako na ulimi tamu. Usikie vile anadanganya Wamasai ati ametafuta pesa. Ametafuta pesa siku gani? Hebu nyi mjiulize. Acha hata nikae vizuri. Ametafuta pesa siku gani? Last week nyi mlijionea vizuri. Watu watano waliuliwa kwa hiyo shamba, hiyo Kedong hiyo. Na story yenye ilitoka kwa hiyo shamba, watu wenyewe wenye wanaishi huko walisema kuna mtu mkubwa kwa serikali anataka kuwanyang'anya shamba yao. Hiyo ndio story ilikuwa last week. Na huyo mtu hakuwa anataka kutajwa. Lakini kulikuwa na rumors, huu mtu ni President Ruto. Na Ruto ako na history ya kuiba mashamba. Leo amejitokeza. Unasikia story ya nini anasema? Ati yeye ametafuta pesa. Kutoka siku gani president akatafuta pesa? Ametafuta pesa wapi? Ametafuta pesa wapi? Mimi sijasikia parliament wakiongelea hiyo story. Hakuna budget imekuwa allocated ya kununulia watu shamba. Hii ni kutubeba na tubebe ujinga. Na hata hiyo shamba nasikia ni almost 75,000 acres. Lakini unasikia ati amepeana, anataka kupeana eka ngapi? Anataka kupeana 10,000. So hizo 65,000 zenye zitabaki zitaenda wapi? So in short, huyu jamaa ananyang'anya hawa watu hii shamba. Ajifanya amenunua na pesa zake. Alafu apeane title. So hawa watu ni kama watachukuliwa waekwe. Since hii shamba nasikia ni public land, wachukuliwe wawekwe kwa kona moja. Hii shamba ingine achukue. Then you wonder what type of president do we have? President mwenye ako na tamaa mpaka na public land. Huyu jamaa hii miaka 5 yenye mahasla na mama mboga walimchagua wakampea, yeye hataki kutofanyia kazi. Huyu jamaa ameamua ni kuiba mashamba. Yaani guys, tusipochunga hizi miaka 2 zenye zimebaki, kwa sababu huyu jamaa ni kama ashajua anaenda nyumbani, na amekaa chini akaona before aende nyumbani ataiba kitu yoyote Hata tukisemanga Ruto must go, ameamua he will go with all the public land that is available. Ataiba na aibe kabisa. Nasikia akisema hapa ati wakina Riggy G na Matiang'i hawana plan, ati plan yao ni Ruto must go. Actually, hakuna plan nyingine kubwa kwa hii Kenya kama ku make sure Ruto is a one term president. Kwa sababu huyu jamaa tusipochunga atauzia Museveni hii Kenya, atauza.
Migori and generally Luo Nyanza is not with President Ruto. And this shift has probably happened with the introduction of Matiang'i as a presidential candidate. Because now the Luos are thinking, why do we have to jump over our immediate neighbor to go support somebody who's yonder? If Matiang'i went anywhere in Luo Nyanza today, the reception would be very, very good. But the president suddenly anapigwa na kiatu. And then this is happening just a week after Gladys Wanga said this.
As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen, it will not happen.
If the president is banking on re-election via Luo Nyanza and Raila Odinga and ODM, he will wake up in his Kilgoris home watching somebody else driving around in a public holiday as the CIC. That is the fate that awaits him, if that is who he's banking on. Mwenye akona masikio asikie. These rallies on top of vehicles are becoming dangerous. They should be banned. Let people stop being cheapskates. Unajua the reason they do rallies on top of vehicles is because they don't want to hire a stadium. The logistics is cheap. Unachukua convoy, unaweka mafuta, and that's it. But the proper way it should be done is the area of interest, you go there, find a stadium or a ground that is free, pay the people to set up the stage, pay the people who are doing the lighting, the sound system, pay the security. Ukitaka hata ulipe watu ndo wakuje, but that is on you. But because Kenya, we don't like doing what is right, we ignore that and we just take an entire convoy to do rallies. Again, I ask, what if that shoe was not a shoe, but a bullet?
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Finish him.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.